Hiyo ya sauti. Wafanyikazi kutoka sekta ya juakali kaunti ya Laikipia wamelalamikia gharama kubwa ya malighafi inayopelekea kupanda zaidi kwa bei ya bidhaa. Kama anavyotuarifu Innocent Ogaro, wafanyikazi hao wanaiomba serikali kupunguza gharama ya maisha, wakikiri kuwa wanaopaswa kununua bidhaa hizo wanakumbwa na gharama sawia.
Wafanyakazi kutoka sekta ya jua kali kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali kulipa kipaumbele suala la gharama ya juu ya maisha. Simon Kariuki na John Gitonga, wafanyikazi katika sekta hiyo, wameiomba serikali kupunguza bei ya bidhaa, wakilalamika kwamba bei ya madini ya iron na malighafi nyinginezo iko juu.
Soko za bidhaa imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana, na ndio tunaomba serikali warudishe show, kwa sababu zile show exhibition zilikuwa zinatusaidia sana, kwa sababu tukitoka na tukiwatembelea unakuta umeuza kidogo kidogo, ndio unapata kitu kidogo ya kuendelesha maisha.
Japo wamekuwa wakitia bidii za mchwa ajengaye kingulima kwa mate ili kuwavutia wateja wengi, bado hawapati faida.
Kwamba serikali inafaa itushukishie gharama ya vitu ili iweze kutuangalia sisi kama wanajua kali, kwa sababu saa hizi vitu ziko juu sana. Kila kitu unapata imeongezewa bei, mahali tunatoa material zimeongezeka. Sasa gharama ya maisha inakuwa kubwa sana, inakuwa juu sana.
Elijah Njoroge vilevile anasema kwamba ni vigumu kwa wafanyikazi katika sekta ya jua kali kupata mikopo kwa sababu ni jambo lisilo rahisi kupata dhamana ya mikopo hiyo kama inavyotakikana na taasisi za fedha.
So wakati mwingine unaitishwa mpaka bank statement na hiyo pesa ya kuweka kwa bank ndio inakosekana. So mambo ya SME so far hatujazipata.
Soko ya bidhaa zenu kwa.
Aidha, wafanyikazi hao sasa wanaomba mashirika za kibinafsi na umma kuwasaidia kupitia ufadhili wa kina wa ugavi ili kufanikisha biashara zao. Innocent Ogaro, Runinga Lookup.
Naam.